Okay. Twende Waefeso 2:11 hadi 12. Anasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana ama mmetengana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kabla ya Kristo kuja, kabla ya sisi tunaoitwa watu wa mataifa kumpokea Kristo, tulikuwa ni wageni, watu wasio sehemu ya maagano ya ahadi. Sasa agano lipi? Maagano akizungumza anazungumzia maagano mawili. Agano la kwanza ni ambalo Mungu aliingia na Abrahamu katika Mwanzo 15, ambapo Abrahamu alisimama kwa niaba ya taifa la Israeli. Na agano la pili ni ambalo Mungu aliingia na Abrahamu katika Mwanzo 17, ambapo Abrahamu alisimama kwa niaba ya Kristo. Kwa hiyo anasema kwa kuwa sisi tulikuwa hatuna Kristo, tulikuwa sio sehemu ya hayo maagano, hayo mapatano ambayo Mungu alifanya na nani? Na Abrahamu. Na hiyo ahadi ni nini? Tukirudi kwenye Wagalatia 3 sasa. Kwa hiyo maagano yote mawili yalikuwa yanaahidi kitu kimoja, kwamba wakati unakuja nitamleta Roho wangu, Roho wangu atakuja kuishi ndani ya wanadamu. Ndio lengo la yale maagano ambayo Mungu aliingia na taifa la Israeli, ama aliingia na Abrahamu akisimama kwa niaba ya taifa la Israeli, na Abrahamu pia akisimama kwa niaba ya Kristo. Kwa moja kwa moja twende kwenye Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 13 hadi 14. Kwa hiyo anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kwamba Roho Mtakatifu ndiye baraka ya Bwana. Roho Mtakatifu ndiye baraka ya Abrahamu. Kwamba mtu yeyote ambaye amempata Roho Mtakatifu, basi huyo mtu amebarikiwa. Na kwa sababu hiyo siku zote ukisoma Biblia utakuta Roho Mtakatifu pamoja na baraka hawaachani. Tunakwenda sawa mpaka hapo? Kumbuka somo letu linasema Roho Mtakatifu na mbarikiwa wa Bwana. Tunaenda vizuri eh? Okay, twende kwenye Mwanzo mlango wa 26. Tuna story hapa inamhusu Isaka ambaye ni mzao wa Abrahamu ama mwana wa Abrahamu, na amekwenda Gerari, amefanya vizuri, maisha yamefanikiwa, amepiga hatua, mfalme akamfukuza, akaenda akajitenga, bado akaendelea kustawi. Kwa hiyo mfalme amemfuata. Sikiliza maneno yanavyokwenda. 1, 2, tafadhali. Kwa hiyo anasema ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzati rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Isaka akawauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu? 28. Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe. Sasa angalia mstari wa 28. Anasema tuliona kuwa Bwana yu pamoja nawe. Kwa hiyo nataka ujifunze jambo moja katika Agano la Kale na hata Agano Jipya, mtendaji mkuu wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema Holy Spirit is God in action, kwamba kila tendo ambalo la kiungu muona limefanyika hapa duniani aliyefanya ni Roho Mtakatifu. Ndio maana anaitwa Roho wa Baba, Roho wa Mungu, na anaitwa Roho wa Kristo. Kwa Kristo hawezi kufanya kitu chochote hapa duniani pasipo nani? Roho Mtakatifu. Na Mungu naye hawezi kufanya kitu hapa duniani pasipo nani? Mbona hamuongei? Mnakula pipi? Pasipo Roho Mtakatifu. Tuko sawa? 29. Kwa hiyo anasema 28 amesema kwamba tuliona kwamba Bwana yuko pamoja nawe. 29 anasema ya kuwa, ngoja nirudie tena 28. Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, Nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe, ya kuwa hutatutenda mabaya iwapo sisi hatukukugusa wewe, wala hatukukutendea ila mema, tukakuacha uende zako kwa amani, nawe sasa u mbarikiwa wa Bwana. Kwa hiyo unaweza ukaona Roho Mtakatifu mstari wa 28, Bwana yuko pamoja nasi, maana yake Roho Mtakatifu, na mstari unaofuata wa 29 wanasema kwamba wewe Isaka ni mbarikiwa wa Bwana. Moja, Bwana yuko na wewe kwa sababu wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Kwa hiyo mbarikiwa wa Bwana mahali popote, wakati wowote, Roho wa Mungu yuko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa ama tuko sawa? Sasa kumbuka wewe ulizaliwa mara ya pili, unaye Roho wa Mungu ndani yako na unaye Roho wa Mungu juu yako. Kama umebatizwa kwa Roho Mtakatifu, kama umejazwa Roho Mtakatifu, kama unanena kwa lugha. Kama uneni, mwisho tukuwekee mkono. Ha? Maana kama uneni kwa lugha, wewe ni mtoto uliyezaliwa katika familia ya Mungu ambaye ni bubu. Maana anasema ukinena kwa lugha unaongea na baba yako mambo ya sirini. Kwa hiyo kama huwezi kunena kwa lugha wewe ni nini? Sawa? Okay. Kwa hiyo mbarikiwa wa Bwana siku zote Roho Mtakatifu anaambatana naye. Mbarikiwa wa Bwana siku zote Roho Mtakatifu yuko pamoja naye. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa angalia kwenye maisha ya Isaka, turudi juu kidogo tuangalie. Isaka aliambiwa akae Gerari, atabarikiwa na Bwana, Bwana atakuwa pamoja naye. Kwa hiyo nataka nikusomee mstari ule wa 12 na wa 13 na wa 14. Angalia kwenye Biblia ya tafsiri ya neno anavyosema. Anasema hivi: Isaka akapanda mazao katika nchi hiyo, kwa mwaka huo huo akavuna mara 100, kwa sababu Bwana alimbariki. Isaka akawa tajiri, mali zake zikaendelea kuongezeka mpaka akawa tajiri sana. Akawa na mifugo ya kondoo na ng'ombe na watumishi wengi sana, kiasi kwamba Wafilisti wakamwonea wivu. Kwa hiyo Bwana akiwa na wewe, ukiwa mbarikiwa wa Bwana, Bwana atakuwa na wewe. Na Bwana akiwa na wewe, lazima kila kitu unachotia mkono kukifanya lazima kifanikiwe. Shida ya Wakristo wanaenda kwa kuona, sio kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye akili zao zilizojaa hekima dunia hii, kwamba wanaamini kwenye akili yao kwamba baraka ni nyumba, ni gari, ni mashamba, ni kuvaa vizuri, ni kula vizuri. No? Nini? Hiyo ni kuvuta bangi. Na? Okay, swali. Unadhani baraka ni nini kwako? Ni nyumba? Ha? Ngoja nikwambie kitu. Nyumba, magari, mashamba, afya njema, sijui ustawi na mafanikio ni matokeo ama matunda ya baraka kuwepo katika maisha yako. Sawa? Kwa hiyo unaweza sasa hivi baraka ikaingia katika maisha yako, ukatoka hapa umechapika, hauna kichwa wala mguu, hauna nyuma wala mbele, lakini unayo baraka. Na ukitambua kuwa unayo baraka, baada ya muda utaanza kuona matokeo ya uwepo wa hiyo baraka katika maisha yako. Sasa shida ya Wakristo ni kwamba anasema mpaka nikishakuwa na nyumba, nikishakuwa na gari, nikishakuwa na matokeo mazuri ndo nitakubali na kuamini kuwa mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Na kama unawaza hivyo, nina habari njema kwako kwamba Biblia inasema wajinga ndio wanaoliwa. Ni hiki kitu ndio imezima, haikuchajiwa ama nini? Nimemute wapi? Je, tuone kama inazima yenyewe, haina chaji, haikuchajiwa kwa sababu vijana wa hii huduma wanafikiri kwa kutumia makwapa. Mtu anachukua kitu Jumapili hapa, anajua kinatakiwa kichajiwe, hachaji. Na wala hawaambii wenzake kwamba havijachajiwa.
Kazi kweli kweli yani. Alafu unategemea utatoboa kimaisha. Kwa akili ipi? Tuendelee. Kwa hiyo baraka. Baraka. Nisikilize tena. Unaweza ukawa una baraka lakini mtu akakuangalia akaona hauna kitu kwa wakati huo. Kwa sababu nyumba, magari, mashamba, sijui vitu gani ni matunda ya nini? Matokeo ya nini? Ya baraka. Tuko sawa sawa? Sasa Biblia inasema ukisoma katika Warumi 10:9-10 anasema hivi kwamba kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kuamini maana yake nini? Kuamini maana yake ni kukubali. Sawa? Kwa hiyo lazima ukubali kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu. Ukikubali unapewa haki, alafu ukiri kuwa Yesu ni Bwana, ukikiri unapata wokovu. Kwa hiyo lazima na wewe ukubali kwenye moyo wako kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana, alafu uzungumze kwa kinywa chako kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Ukifanya hivyo baraka inaanza kufanya kazi. Tunaelewana? Nakubali kwa nini? Kwa moyo kuwa mimi ni nani? Mbarikiwa wa Bwana. Nakiri kwa kinywa changu kuwa mimi ni nani? Alafu ndo baraka inaanza kufanya nini? Inaanza kufanya kazi. Tunakwenda sawa sawa mpaka hapo? Tuko sawa mpaka hapo? Okay. Twende nikakuonyeshe, twende kwenye Mwanzo 39 mstari wa kwanza. Anasema basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye Bwana kuwa pamoja na Yusufu, nani huyo? Roho Mtakatifu. Kwa Bwana, yani Roho Mtakatifu akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye. Nakumbuka kwa Isaka waliona Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu, kwa maana yake nini? Bwana akiwa pamoja na wewe, maana yake yuko kufanikisha mambo mangapi? Yuko kufanikisha mambo mangapi? Yote. Wapi? Mikononi mwako. Kwa lugha nyingine, chochote utakachokifanya lazima ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna wanafunzi hapa, ni aibu kuwa na Roho wa Mungu alafu ukafeli. Na kwa wafanyabiashara ni aibu kuwa na Roho wa Mungu alafu ukashindwa kwenye biashara. Na ni aibu kwa wale walioajiriwa ukawa kazini alafu ukawa kila siku machepele. Kama huwezi kusema amen, sema jamani mimi. Kwa sababu huyu Roho wa Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe amekuja kwa kusudi moja tu, kukufanikisha kwenye kile ambacho unakifanya. Kwa nini? Kwa sababu baraka ni uwezo wa kiungu wa kukusababisha ufanye nini? Ufanikiwe. Na ananielewa? Sasa kuna wakati mwingine utakuwa ukienda unaona kama kila kitu kinaenda vibaya, kila kitu hakifanikiwi, kila kitu hakifai. Lakini jua kitu kimoja, Bwana yu pamoja nawe kufanya nini? Kufanikisha kila kitu nitakachotia. Sasa ingine unajua, Bwana Yesu asifiwe. Unajua wapendwa, saa nyingine tunaenda kwa kuona mno. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nimeshaingia kwenye matukio mangapi, kila kitu kinaniambia umechemsha, unashindwa. Lakini kinachonifanya niendelee kutembea ni kwa sababu Bwana yuko pamoja nami, na najua akiwa pamoja nami yuko kufanya nini? Kunifanikisha. Sasa nafahamu wengine mnadhania kwamba Mungu alikupa Roho Mtakatifu ili uweze kunena kwa lugha. Na ukishakunena kwa lugha ndio imeishia hapo. Kiridi, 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 kiridi. Ulipewa, angalia hapa mstari wa 4. Anasema, no, nirudi mstari wa 3.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Tuondoe hilo neno Bwana, tuweke Roho Mtakatifu. Anasema hivi, Bwana wake akaona ya kwamba Roho Mtakatifu yu pamoja naye na ya kuwa Roho Mtakatifu anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Nikuulize swali, una Roho Mtakatifu? Nipe sababu moja kwa nini usifanikiwe. Na? Nipe sababu moja kwa nini usifanikiwe? Unayo? Kwa nini ushindwe? Unawezaje ukashindwa wakati Mungu muumba wa mbingu na nchi yuko pamoja na wewe? In fact, katika waraka wa kwanza Yohana 4 nasema alioko ndani mwako ni nini? Ni mkuu kuliko alioko wapi? Ulimwenguni. Kwa hiyo maana yake alioko ndani mwako ambaye ni Mungu, ambaye ni Roho Mtakatifu, ni mkuu kuliko changamoto iliyoko mbele yako. Kama hamtaki tena haina shida. Imekuwa too much. 4. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msaidizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Yusufu. 5. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, yani tokea Potifa alipomweka Yusufu awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana, yani Roho Mtakatifu, akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya nani? Ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika mashamba. Yesu ni nani wako? Yesu ni nani wako? Okay, Yesu wa Nazareti ni nani wako? Eh? Ni nani? Eh? Siwasikii, ni nani? Mmekuwa bubu. Bwana wa kitu gani? Maanake wengine mkisema Yesu ni Bwana mnazungumza vile kama Yesu ni awarangu. Nafasi yake kama Bwana haipo. Unaposema Yesu ni Bwana unamaanisha nini? Maana yake ni kwamba unasema kwamba Yesu Kristo ana kauli ya mwisho katika maisha yangu. Neno lake ni la mwisho katika maisha yangu. Akisema kushoto naenda wapi? Kushoto. Akisema kulia naenda wapi? Kulia. Akisema simama nafanya nini? Simama. Akisema songa mbele nafanya nini? Je, ndivyo alivyo katika maisha yako? Ama amebakia kuwa kama awara? Siku ukiwa na hamu naye unamtafuta. Maana ukiwa na matatizo unaingia kwenye maombi. Oh Bwana Yesu, nimekuja kwa spidi ya ajabu. Vimeumana huko, nisaidie. Akishakusaidia unaenda na 50 zako. Je, ni Bwana kwenye kila eneo la maisha yetu?